Risala ya uzinduzi wa uwekaji jiwe la msingi la msikiti wa Nur El Huda Kipesa Kwedipelule Handeni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi Alhaji Sharifu Abdul Rashidi Zuberi Zahoro, mtaa wetu wa Kwedipelule Kipesa hauna msikiti wa kufanyia ibada, hivyo wakazi wa Kwedipelule asili wote kwa pamoja waliridhia na walioamua kutoa eneo lao la asili kwa ajili ya ujenzi wa msikiti lenye ukubwa wa mita 28 upana na mita 52 urefu, sambamba na ujenzi wa madrasa kwa ajili ya watoto wetu kupata elimu ya dini pamoja na kumjua Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, eneo hili limetolewa kihalali na taratibu zote za kisheria zimekamilika na limesajiliwa. Ujenzi wa madrasa umeshakamilika. Tuna jengo la vyumba viwili, chumba cha wanaume chenye wanafunzi 35 na chumba cha wanawake chenye wanafunzi 40. Jumla yao wote kwa pamoja wapo 75. Ndugu mgeni rasmi, katika upande wa ujenzi, hatua za awali uchimbaji msingi tayari zimeshakamilika. Kilichobakia ni ujenzi wa msingi. Kwa sasa tuna tripu 4 za mawe, tripu 1 ya mchanga, tripu 1 ya kokoto na nondo 13. Mapungufu tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa msingi ni kama ifuatavyo: mawe tripu 17, mchanga tripu 1, simenti mifuko 6 pamoja na maji, vyote kwa pamoja vina jumla ya shilingi 2,642,000. Ndugu mgeni rasmi, sisi Waislamu wa Kwedipelule kwa heshima na taadhima tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa mchango wako wa kutupatia tofali za bloko 1000 zenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wetu wa Masjid Nurul Huda Kwedipelule Kipesa. Mwisho, sisi Waislamu wa Kwedipelule tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo wewe mwenyewe sambamba na lolote utakalolifanya katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Na sasa palipobaki tuweze kumkabidhi maiki hizi mgeni rasmi ambaye ni Sharif aweze kutoa neno juu ya haya majambo aliyoyaona kwenye eneo letu hili na watu waliopo. Yeye ni mtaalamu, kwa inshallah aweza kusema lolote lile inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad khataman nabiyyin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kupeka rehema na amani kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
Sayyidil awwalin Sayyidil akhirin khataman nabiyyin wa innaka lamina al-mursalin Muhammadur Rasulullah.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza Waislamu zangu, ndugu zangu wa Kipesa hapa Kipelule, nashukuru sana tena kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja kwa ajili ya kuchimba msingi wa eneo letu. Tukafanya harambee kubwa kwa awali ambao ndio imezaa hivi vitu ambavyo viko hapa mbele yetu. Lakini nimekuja leo kutimiza ahadi yangu ya tofali 1000 nilizoahidi kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, na nimetekeleza. Lakini vile kufanya hivi ni kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Mimi sina uwezo kubwa sana, lakini chochote ninachokipata basi lazima ukitenge kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama hayata dunya illa mata'ul ghurur. Natoa shukrani za sana kwa nyinyi na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kutoa wito kwa Waislamu wenzangu wa Handeni na nje ya Handeni na wanaoniangalia. Katika maisha yetu tusiache kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitolea kwa ajili ya kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti, lakini kujenga madarasa wanaosomea watoto wetu Qur'ani, vile vile kujenga nyumba za walimu wetu madarasa wanaosomesha Qur'ani. Chocho kwa Waislamu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana lengo la kutumba, na moja lengo la kutumba amesema Mwenyezi Mungu, Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na pia mtoe kile ambacho Mwenyezi Mungu ukipata kidogo awapi. Vile vile kutimiliza agizo la zaka. Tunalima sana mazao mengi tunapata, kituo zaka mazao yetu kwa misingi ya kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walal akhiratu khairu laka min al-ula, hakika maisha ya kesho ni bora zaidi kuliko maisha ya sasa. Nimeanza na nitaendelea kufanya hivyo, na naomba sasa inshallah leo hii kama jiwe la msingi limewekwa hapa kwa ajili ya kulizindua ili msikiti wetu uanze kujengwa, basi niseme tu rasmi kwa idhini lake Mwenyezi Mungu na kwa baraka Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana, jengo hili la nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa Kivesa Kodi Pole, basi mimi nimelizindua rasmi kwa niaba ya mufti wetu.
Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kile tunachotoa ndio cha kwako hivyo, ndio umeweka hivyo. Unachobaki nacho mfukoni cha kwako mwenyewe, unachotoa hicho ndio cha kwako ambacho utabaki nacho leo na kesho inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Na vile vile natoa 10,000, 20,000 kwa niaba ya TV yangu pendwa Babdeo TV. Mungu aibariki inshallah. Iwe ni sehemu kujenga msikiti huu. Lakini natoa 20 kwa ajili ya TV yangu pendwa Mtoro TV, iwe ni sehemu ya kujenga msikiti huu. Natoa 20 kwa ajili ya TV yangu Darasa TV pendwa, Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kujenga kwa sababu vijana wangu na nani. Na natoa 50 tena kwa ajili ya TV yangu pendwa Single Media, basi baraka ziwafikie inshallah. Hiyo ni media kubwa sana nchini kwetu inshallah. Na vile vile Hitma TV, Hitma wako hapa TV inshallah. Mungu hiyo ni sehemu kujenga nyumba hii na inshallah ikapande media yake inshallah. Na Qiblataini TV inshallah, hii inshallah hiyo ni sehemu ya kupanda kwa sababu vijana wangu hawa nimetoka na mbali nimekuja hapa inshallah. Na nini Faidika TV hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu. Na nani Jahazia TV hiyo ni sehemu, lakini huko nini, hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu
Jahazia TV.
Inshallah.
bwana. Lakini inshallah
Bado Nuru Yakini hapo.
na Nuru Yakini basi hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu inshallah.
Nuru Yakini
Na inshallah tutatoa tena bwana yangu nani wewe Mtoro,
Takbir. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi.
tutatoa tena 20 kwa ajili ya Raudha Kulu Sharif, kundi letu inshallah. Kundi Mungu alipe baraka inshallah na uwezo. Lakini natoa 10,000 kwa ajili ya viongozi. Kuna gari ya Costa tukuja nao, inatoa Costa ile jina lake, usafiri wetu ule. Mungu ajalie baraka inshallah, usipate ajali inshallah, na upate faida, utoe gari 5 6 inshallah. Inshallah.
Sharifu, cha ajabu ulivyotangaza tukutoe, kamekuja katoto kadogo sana
Ipo
kabisa, ndio maana nikalileta kadogo sana kakike
barakallahu fikum. Ya mtoto inshallah.
kale katoto kako
Kile toto kile mete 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 mete.
kadogo sana yani kako hapo ya Mungu, yani kaleta
Takbir.
Allahu Akbar.
Mete.
hii ndio maana nikaliweka hapa kadogo sana
Mete mete moja tu. Mete choni choni. Na inshallah kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu mtoto huyu ameamua kuleta kijiwe hiki, ameleta hapa kama ndo sadaka yake inshallah. Mungu ampe makuzi mema inshallah. Na jiwe hili lijenge msikiti wetu inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin. Na ikajenge kweli inshallah inshallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Barakallahu fik.
MC wetu wa wilaya angalau jitahidi kidogo Kuwashukuru walioacha shughuli zao kwa niaba ya ushirikiano.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hivyo kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi, wana Kwedipelule hawa, Waislamu wote kwa ujumla, tunakushukuru sana Sharifu, wewe pamoja na timu yako nzima, wanahabari wa vyombo vyote ambao wamefika hapa, lakini pia na msafara wako wote kwa ujumla. Tunawashukuru kwanza kutuona ndugu zenu wa hapa Kwedipelule, na kweli hapa sasa anatimia maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi wote Waislamu ni ndugu, na udugu ndio huu, kwa sababu Sharifu, ungeweza kwenda mahala popote pale kwingine ukafanya haya ambayo umeyafanya Kwedipelule, lakini umechagua Handeni na umechagua mtaa wetu. Kwa kweli tunatambua kwamba unafanya mengi katika maeneo mbalimbali. Allah akupe taufiki inshallah na akuzidishie zaidi na zaidi ili uweze kuwasaidia na wenzetu wengine wenye matatizo kama hayo. Na inshallah, kwa sababu kwa hapa eneo hili kwa halina msikiti kabisa, kwa kuwa tumefunguliwa na Sharifu na saba yako tunaikumbuka, tunaijua vizuri. Sharifu kweli, Allah akuruzuku kila la kheri. Basi iwe ni sababu sasa na sisi kupata msikiti huu na kukamilika kwa wakati inshallah, tuweze kufanya ibada katika jengo zuri lenye kuvutia, lakini chanzo kiwe ni wewe Sharifu, ndio athari ambayo unaiacha kwa Dipelule, nasi tutakukumbuka dahari na dahari inshallah. Kwa hivyo kwa haya machache tuseme tunawashukuru sana kwa wote. Salamu alaikum wal afwa minkum wa antum bikhairi wa ila liqa.
Inshallah, mimi nimesimama kwa ajili ya tangazo, lakini pia mnifahamu, naitwa Sheikh Jabir bin Mjana Kheri, Sheikh wa mtaa huu wa Kivesa. Tuseme inshallah. Nimesimama ili nitangaze mchango wetu. Tumepata shilingi 300,000 na shilingi 70,000.
Takbir! Allahu akbar! Takbir! Allahu akbar! Takbir! Allahu akbar!
Tumepata 370,900. 300,000 na shilingi 70,900. Kwa hizo inshallah na ukabidhi uongozi wa msikiti. Katibu yuko wapi? Inshallah mumuone huku katibu.
Naam.
Muangalie naye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Allahu akbar walillahi kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar kabira.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu.